Habari za muda huu, mara nyingine tena naletea darasa, ikiwa ni mwendelezo wa madarasa yetu. Madarasa haya lengo ni kufunzana baadhi ya mambo, ni kufundishana baadhi ya mambo ili iwe kama msaada. Tunakuelekeza hapa mambo haya iwe msaada kwako, ili ukaondoe tatizo fulani, na sio mambo haya ukatumia vibaya kumfanyia mtu khiana ama kumkomesha mtu ama kumdhuru mtu kwa sababu za msingi. Hapo utakuwa umefanya dhambi na kesho kiyama utakwenda kuulizwa. Nikwambie kabla hujaendelea, kwanza usubscribe hapo na kisha bonyeza alama kengele ili uweze kupata notification kwa somo ambalo litafuata. Somo la leo linahusu njugu mawe nyeusi. Njugu mawe nyeusi. Ndugu zangu, njugu mawe kila mtu anazifahamu. Ni miongoni mwa futari naweza kusema ni futari kubwa sana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ambao sasa hivi tunaelekea muda si mrefu biidhnillah. Allahumma balighna Ramadhan. Allahumma balighna Ramadhan. Allahumma balighna Ramadhan. Ya Mwenyezi Mungu tufikishe katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Amin. Njugu ni moja ya futari kubwa sana. Zinapikwa sana kwa chapati, njugu kwa tambi, njugu kwa mandazi, njugu kwa kitu kama hicho. Chapati kama kwa mandazi, kwa njugu, kwa tambi, njugu mawe. Sasa hapa nazungumzia njugu mawe nyeusi. Ndugu mfuatiliaji wa chaneli hii, ndugu mfuatiliaji wa chaneli hii, hakuna njugu rasmi kwamba utakuta dukani basi ni nyeusi. Nipimie nyeusi hizo? Hapana. Bali nyeusi inakuwa ndani ya njugu zingine. Utakuta hata kilo mbili tatu umenunua kilo mbili tatu, nyeusi hata moja isiwemo, au kaibahatisha ikawemo. Kwa hiyo inategemeana. Ongea na mwenye duka akupimia pale, unaona pale nyeusi ile, akupimia hapo. Nyeusi zipo ndani ya njugu mawe zinakuwa ni nyeusi. Sasa njugu mawe nyeusi hizi zina siri kubwa sana, ni kizimba kikubwa sana katika uchawi wa mambo mbalimbali, na hasa uchawi wa mapenzi. Uchawi wa njugu mawe katika mapenzi. Njugu mawe hii nyeusi ina limbwata mbaya sana, limbwata ya katika mapenzi. Unafanya fanyaje? Unatumiaje katika mapenzi? Fuatana nami. Pia njugu mawe hii inaleta mvuto kwa mtu, inayavuta wateja katika biashara na mengineyo. Wewe biashara yako ambayo haitoki, biashara yako unaonewa kila siku, huuzi, ukiuza hela uzioni, watu wanakutia nuksi usiuze, basi chukua hii, itakusaidia sana. Njugu mawe nyeusi ni mkombozi wako, itakwenda kuzingua biashara yako. Unafanya fanyaje? Nisikilize, nianzie hapa kwenda kwenye biashara. Njugu mawe nyeusi hapa, chukua njugu mawe moja tu, hata kama umepata 6 7 8 9 shilingi ngapi 10 na ngapi 20, chukua moja tu ndio inatumika moja. Kisha nenda katika mlango wa choo, sio ndani ya choo. Watu mmoja akapiga simu analalamika, sasa hii sitakuwa shirki chooni tena, sio ushirikina. Kama ndugu yangu, sio ndani ya choo, ni nje, usawa wa mlango wa choo. Mlango huu unachimba pembeni yake katikati pale, katikati, sio kwenye mlango wenyewe, pembeni kwenye ardhi pale unachimba ambapo usawa mlangoni. Kizingiti hiki basi unarudi nyuma unachimba kama futi moja nje ya kizingiti, lakini pale mlangoni. Kizingiti hiki unachimba hapa, unachimba, unachukua njugu mawe kwanza, unaivisha kwenye kitambaa cheupe chochote kile, afu unaifunga, unakwenda kuchimba pale, unaifukia kwa manuizi, unasema fuata chooni, mara ambapo kila mtu lazima haje kwa haja kwa haja. Akibana haja atakuja, lazima aje, awe mkubwa awe mtoto awe mzee awe mwanamke mwanaume, lazima aje chooni. Basi kama wanavyokuja waja hawa, wanavyokuja watu hawa, mkubwa, mtoto, mwanamke, mwanaume, mzee, kijana, wanapopishana hapa kuja chooni, kuingia na kutoka chooni, basi na mimi hivyo hivyo ndivyo wapishane kuja dukani kwangu. Kibiashara niuze sana, Sana sana sana, wateja wapishane, akitoka wewe ni mteja huyu, kama ambavyo wanapopishana hapa kwenda chooni. Sema maneno hayo, basi wefukia njugu ile, ondoka. Watu wataingia, watatoka, wataingia, watatoka chooni, wanapita wanairuka. Siku saba, siku saba. Baada ya siku saba kaifukue njugu yako. Ile njugu bana ichukue, tayari ishakuwa kizimba, tayari ishakuwa kizimba. Hapo ishabadilika, sio njugu kama vile njugu ya kawaida, ishakuwa njugu tiba, njugu dawa, njugu kizimba. Basi ile njugu ichukue, anda, chukua maji yako, tia kwenye ndoo, tia kwenye ndoo, kisha utachukua na kifumbasi, mwinula, mto mwinula na kifumbasi au mwinula au kifumbasi, tia kwenye maji kwenye ndoo, tia kwenye maji yale kwenye ndoo, tia njugu yako ile. Basi maji yale ushaweka ile njugu, kiacha kwa muda fulani, idumbukize tu ikae mle chini. Basi ile maji tumia kudekia, kurusharushia sehemu yako ya biashara, kuzunguka nyumba yako, ndani ya nyumba yako, kwenye biashara yako rusharushia. Tendo hii kisha kufanya hivyo na kuwa umezingua nyumba yako, uchawi wote kwisha. Na pia kufanya hivyo utakuwa umeweka kinga kwenye biashara yako. Akija mchawi lengo la kukunyea kwenye biashara yako, kutia nuksi, maana kutamavi usichukulie poa. Kutamavi mtu kashusha mzigo mbele ya nyumba yako. Wengine wanakuwa ni wachawi wale, amekuja kwa makusudi kabisa kuja kutia nuksi, mikosi, giza. Kwa hiyo ukirusha maji hivyo, basi inakuwa pale eneo lile inakuwa na kinga, na hata akija mtu kunya pale atakunya, lakini mavi yake hayana athari, hayana athari ya biwawa na nguvu ile ya njugu mawe. Kwa maji yale ambayo ndani yake umetia kifumbasi au na mwinula au kifumbasi na njugu, ama njugu na mwinula, ama vyote vitatu, njugu, kifumbasi na mwinula, maji unarusharushia sehemu za mbalimbali za biashara yako, nje, ndani, ukiweza nje pia sawa, vyote nje na ndani. Naam. Sasa hapa nielezee hiyo njugu sasa itakuwa inakupa pia kinga kama ambavyo nimeelezea hapo. Lakini uchawi huu wa njugu mawe nyeusi, hiyo ni biashara. Mbali na biashara, hutumika pia kumita mtu, hutumika pia kutia mvuto kwa mtu mwenye shida ya mvuto. Ile njugu mawe nyeusi ile uliotoa kule, ichukue njugu mawe nyeusi, ichanganye na ule unga wa mwinula au unga kifumbasi au vyote mwinula na kifumbasi. Basi kisha saga ile njugu, ichome, isage ile njugu, tia unga wake kidogo, au ikaushe pona pona kutanga upate unga wake. Basi unatia unga wake wa njugu kidogo sana, chukua na unga wa mwinula na kifumbasi au makifumbasi, basi unanyunyiza kwenye biashara, kazini, njiani, bila mtu kukuona. Unanyunyiza kwenye biashara, sio kazini, kwenye biashara zako, nyumbani, kutia baraka ndani ya nyumba. Unatia kwenye mafuta wa unga, unapaka kwenye mwili wako, unakoga, unapaka. Hapo utakuwa umefungua mvuto katika mwili wako mzuri kabisa, wa hali ya juu kabisa. Lakini pia swala zima la kumita mtu kutumia njugu mawe, unachukua umenula na mwita na mpapatiko na njugu hiyo kidogo, kaunga kadogo ambayo imesagwa, imekavu, imesagwa, unachukua kaunga kadogo una mix na ile dawa, basi unakuwa unachoma kumita mtu kama ambavyo nimeelekeza katika video zilizopita hapo nyuma. Akale mtu atakuja. Una swali niulize, namba za simu nitaweka hapo, nipigie, nitakujibu. Una changamoto yote niambie, tutawasiliana. Hiyo ndo uchawi wa njugu mawe nyeusi. Na kote huko kwenye kila sehemu naeleza inatumika njugu mawe moja tu. Chukua moja tu nyeusi, sio tamaa, sio pata ngoma mingi, moja tu nyeusi. Kimaliza utachukua nyingine tena Utaweka sehemu husika, fanya utaratibu kama ambavyo imeelekezwa, lakini itakuwa itumike moja tu. Usisahau subscribe, bonyeza alama kengele ili upate notification ya darasa inayofuata. Na kwamba ndugu yangu, ukiwa utakuwa na video hii, jitahidi basi hata kwa kujilazimisha, bonyeza kengele, bonyeza alama ya subscribe. Ukiona video hii imekupitia, alhamdulillah, baada ya kuiangalia, basi bonyeza alama ya subscribe, utakuwa umetoa sadaka. Kama ambavyo mimi nakupa elimu hii sadaka, basi na wewe nakuomba nawe toa sadaka yako kwa kubonyeza subscribe, kisha kushare linki, kushare video hii hizi kwa watu wako, rafiki zako, ndugu zako, jamaa zako walioko popote pale ndani na nje ya nchi. Basi share linki za video hizi, linki ya channel yangu Maalim Madi, subscribe. Kila video utanayo ya kwangu, nakuomba uingie utizame na subscribe, utakuwa umefanya sadaka kama ambavyo mimi nafanya sadaka kukupa elimu wewe ya bure. Niseme tu kwamba elimu inatoka hapa inalenga watu wa makundi yote, watu wa namna zote, wacha Mungu na wasio wacha Mungu, Waislamu na wasio Waislamu. Kwa hiyo ile ambayo inakuja kwa upande wako inakufaa kwa itikadi uliokuwa nayo wewe, ichukue kaitumie. Ile ambayo unaona wewe hii ipo kinyume na wewe, basi iache, wapo ambao itawafuata itumia. Hilo nipenda tu nikumbushe, nipenda tu nikumbushe katika hilo inshallah. Basi niseme tu hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.